Kuna msemo unaosema anayecheka mwisho ndio anacheka sana. Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Issa Azam Mnyama. Tunafahamu nini ambacho kinaendelea sasa hivi na tunajua kwamba dirisha la usajili limefungwa. Tutapiga na story na kuja vitu vingi sana. Issa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, alhamdulillah, kwa neema ya Allah tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Naona leo upo ndani ya Ijumaa, uko kwenye vazi maalum, vazi lenye heshima na vazi la Kiislamu.
Naam. Ijumaa karimu, hakuna raha kama kufanya kazi na watu wakasikia raha, na hakuna raha kama yeye Ijumaa uvae kanzu shekh. Kanzu sheikh, tena kanzu ya Sheikh Darizi ya Oman na kilemba cha Oman. Nini sheikh wangu? Alhamdulillah.
Bwana Issa, wakati Chama anarejea Tanzania walisema amefeli, ameshindwa kucheza, maneno yalikuwa mengi sana. Sasa Waswahili anasema anacheka mwisho ndo anacheka sana. Kisinda amerejea nyumbani. Wanasema wamemleta kwa ajili ya kupima umri wa wachezaji kutokana na kasi yake aliyokuwa nayo. Una comment gani juu ya hili Issa?
Kwanza ukimzungumzia Chama ni mtu ambaye ana kesi 23 Msimbazi, ana kesi 10 pale Temeke, ana kesi 8 wilaya ya Kinondoni kwa sababu ya kuteua viuno vya wachezaji, kupeleka majeruhi ya watu. Lakini kuna wagonjwa wengi ambao wamelazwa wametibiwa kwa sababu ya Chama. Chama baba, Chama. Hata wasemaji wa Azam TV, maneno ya mdondoko, swaga wanayapata kwa Chama. Na Chama kafanya baadhi ya Mpenja kuwa na jina kubwa sana. Unajua ukishakuwa na mtu ambaye ana quality ya Chama, anakupa maneno ambayo unasikia raha. Ni yule yule Mwamba Lusaka. Kwa hiyo sasa inakusaidia Triple C inakusaidia kuwa na maneno mengi ambayo makubwa. Kwa hiyo huwezi kumpea Chama na watu wengine. Kisinda ni kwa uwezo wa Yanga na timu yao ni sahihi kurudi Yanga. Hamna lawama. Kwa uwezo wa Yanga na timu yao ni sahihi kurudi Yanga kwa sababu Yanga ni timu ambayo kisheria mpira haipo kisheria ya mpira, ni timu ambayo inaendeshwa kishirikina, kimaskani, timu ambayo haipati utaratibu, haina msemaji mpaka sasa hivi wa mwenye vyeti kama Ahmed Ally.
Ni sahihi.
Hakuna mpaka sasa hivi. Hawajawahi kumiliki msemaji mwenye vyeti. Kwa hiyo ni timu ambayo ya wasela, timu ambayo ya maskani, na ndio maana hata dabi ya Simba na Yanga wanaiharibu. Simba anaingia na basi lake, anatoka hotelini, yeye anapita mtaani kwenye vichochoro, anapanda pantoni, baada kupanda kupitia nani darajani, basi yake analiacha, anapitia chooni. Kwa hiyo sasa anaingia peku. Kwa sasa pale juzi wageni ambao tuwalika pale wanashangaa kwamba hii ni timu ya mpira au ni timu ya maskani. Kwa hiyo tuwaambie tubadilike ili wawe kama sisi. Leo wakati napita mtano nasikia wanasema bana, Simba kwenye mechi za kimataifa ni wazuri sana bana. Unajua Simba wanajua sana, wana uzoefu afu wana discipline. Sio discipline, ni timu kubwa imesajili kwa vigezo na matakwa ya timu, na imesajili kwa kuangalia ubora wa wachezaji hao ambao wanawasajili. Lakini Simba ni timu ambayo inaheshimu sana uongozi wake, inaheshimu sana kanuni za mpira wa Tanzania TFF. Ni timu ambayo haijawahi kuwatukana viongozi wa TFF. Ni timu ambayo haina usela usela. Timu ambayo hakuna pale watu ambao walevi, watu wa sigara kali, hakuna kwenye timu yetu. Ni timu ambayo haijawahi kununua mashabiki wala haijawahi kununua mchezaji kwa nguvu. Ni timu ambayo inaangalia sheria za mpira zikoje. Lakini swala la wewe kuwa Yanga au kuwa Utopolo sio kesi. Lakini ukisema unaikataa Simba ni sawa sawa umekataa maisha. Kukataa Simba ni kukataa furaha. Kukataa Simba ni kukaa mbali na furaha yako. Na utaka kujua, angalia game ya juzi. Wale Al Ahly leo, wale Al Ahly wamecheza na Simba kwa tahadhari sana kwamba wakitufunga hawa sisi tutaumia sana sababu hii timu kubwa. Kwa wakawa nia yao sio tufunge ili wapate yenyewe story. So kule nani magazeti yao kwenye nimepigwa simu na jamaa yangu anaitwa Mohamed anaishi pale, na mtu anaitwa Ibrahim. Kakaniambia Issa, hapa mmeacha gumzo kubwa sana. Sana. Na timu haikuwa full. Na mnajua kabisa Simba 4 8 1 8 8 8 8 6 wote hawakuwepo. Kwa hiyo unamchukua Banda anacheza katikati. Ni jinsi gani tulivyowadharau na kuwaona ni timu ndogo na wasitusome. Mzungu siku ile alianza akawa anazingua tu. Mwangalie mzungu wa mechi ile, mwangalie mzungu wa mechi kubwa ya dabi Simba na Kagera Sugar. Ndio kama mzungu ndio yeye au sio yeye. Mzungu anajua hii game, hii friend match. Nijitoe au nitulie kwa sababu kuna kuumia. Sawa, afu na mimi ni mchezaji mkubwa ambaye Mpira wa mzungu ni mpira wa kitabu. Mpira ambao kutoka anasoma yuko shule na mpira wa shule. Kwa ndugu yangu, maana tuambie kwamba Yanga waige wanakwenda kwa mashindano ya kimataifa, wamepata bahati, game zao mbili zote ni hapa, moja hapa nyingine Chamazi. Tutawasupport, tutawasaidia na kwa furaha zetu tutapenda sana wapite, na tukawaombea kule wana game mbili zote za hapa.
Lakini wewe ni mmoja watu waliokaa mpaka saa 6 dakika saa 5 dakika 59 kusubiri usajili wa Kisinda.
Siwezi kukaa muda huo. Mimi nilipokuwa najua za ndani kabisa, nilijua anatangazwa Kitenge kuwa msemaji. Ndio nilikuwa najua za ndani hizo. Kwa jamii huwa na za ndani hizo. Kwa nilijua ni muda ambao wa Kitenge kuwa msemaji, na wampe tu Kitenge awe msemaji kwa sababu hawana msemaji ambaye anaweza sasa akatushtua. Kwa hiyo wampe tu Kitenge wa msemaji waweze kujifariji na wenyewe. Lakini ukimzungumzia Ahmed Ally, meneja afisa habari mwenye vyeti vikubwa, mshahara wake mkubwa. Mshahara wa Ahmed Ally hapigi makelele. Mshahara wa Ahmed Ally anyoshi kanzu ya mtu. Mshahara wa Ahmed Ally sio chawa. Kwa hiyo ndugu yangu tuweze kujua sasa utofauti wa Ahmed Ally na mtu mwingine yoyote.
Kuna mtu chawa, kuna mtu ananyosha pasi.
Chawa kanzu za matajiri. Wewe mtu mzima unaamka kwenda nyumba ya mtu unanyosha kama hapo kanzu. Una akili timamu kweli? Yeye unaamka baadaye uende ukapambane na maisha yako. Unaamka kwa mtu nyosha kanzu. Kweli rafiki yangu?
Issa anasema Kitenge ni mkubwa bwana, hafai kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga. Yanga anatakiwa afisa habari wenye level yake. Ni kweli Kitenge ni mkubwa, hafai kuwa afisa habari wa Young Africans?
Kitenge na Yanga ni the same. Yanga ni kubwa sana. Yanga ni kubwa sana na ukimpata kama vile Kitenge afisa habari atawasaidia kwa hadhi yao na Kitenge na timu yao sawa sawa.
So arudi Nugas.
Tunazungumzia hapa ni kupata cream ya watu ambao wana vyeti vya kazi. Na sisi tunataka kuwa na vyeti vya kazi. Vyeti vya Antoni ni vingine kabisa, sio vya afisa habari. Antoni ana vitu tofauti sana na afisa habari. Hizi kazi zina vitu vyake. Uwezi, ndio maana kwenye maisha kuna vitu viwili. Kuna mwekezaji na mfanyabiashara.
Hapo hapo mwekezaji na mfanyabiashara. GSM ni mwekezaji, mfanyabiashara.
GSM ni mfanyabiashara, Mo ni mwekezaji.
Kwa hakika kabadilisha hadi katiba na kila kitu huko.
Nisikie vizuri bana. Ukizungumzia Mo, tajiri namba moja Tanzania. Brother, heshima yako sana mheshimiwa. Simu yako juzi niliona mheshimiwa Mo, takuja hapo. Najua hela yangu bado ipo nitaifuata. Na uzuri ni kwamba Mo huna baya. Mo amewekeza mabilioni. Kuwekeza mabilioni maana yake upati leo. Upati leo. Hadi uze mtu, atokee mtu kununua ni kubeti ujue. Kwa ndio huyo ndio mwekezaji. Ndio maana unasikia hata serikali unasikia mwekezaji apewa eneo. Mwekezaji asamehewa kodi. Mwekezaji aachiwa kodi fulani huru. Mwekezaji. Pa biashara anauza apate. Wazee wa kuuza jezi. Ndio timu ya kwanza Tanzania au East Africa kuchezea jezi ya zamani mazoezini. Watu mmekaa kimya. Nakupa za ndani hizo.
Hizo za ndani za msimu gani?
Ndio timu ya kwanza kucheza jezi ya zamani mazoezini. Hapo watu wamekaa kimya. Ndio timu ya kwanza Mario aliingia pale Yanga Day. Sisi kwa mwananchi. Akapewa jezi za zamani zenye majina, zenye jasho. Mimi niliumia sana. Sababu mimi na uwezo wa kumwambia Babra mpe Mario jezi za Simba mpya zote. Nikaumia. Nikasahau kama kumbe nani yuko Topolo bana.
Zamani alikuwa Simba.
Yaani sio nikumbuka Mario yule wa Simba, Simba Day ya mwaka jana pale aliingia na mapikipiki yale. Kang'aa. Sura imenawiri. Angalia juzi aliingia pale. Majezi size kubwa XL, X4, S8 kama shuka. Alafu ya zamani walivaa watu. Wewe jezi kama Pepe Kalle inamwonea mtu. Kwa hiyo ndugu yangu niliumia ujue. Kwa ndio timu ya kwanza kuvaa jezi ya zamani mazoezini. Ni aibu ujue. Kwa nini jinsi gani timu hii ipo kimaslahi?
Mbona alisema Simba nao walitoa SportPesa pale?
Lini?